Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kwanza kabisa nawapenda ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe kupitia hii account mpaka kufikisha subscriber 100,000. Hii ni shukrani kwako wewe ambaye umeweza kusubscribe, na kwa wewe ambaye hujasubscribe basi nakukumbusha uweze kusubscribe kupitia hii account kwa sababu utapata vitu vingi. Na leo hii nataka nizungumze nikufahamishe kwa wasanii ambao wamepongezwa na Freemason kutokana na kazi zao, na wengine wamekaribishwa Freemason kutokana na ubora wao, lakini wengine wamepewa heshima ya kupata baadhi ya nafasi kubwa ambazo wamezipata huko Freemason. Lakini kabla ya kufika huko, nataka nikujulishe iko hivi. Haya ni maisha, na maisha huwa hayana formula. Jinsi utakavyojitahidi kufanikisha jambo lako, basi hivyo ndivyo utakavyokuwa unalipata kutokana na kwamba unajitahidi ili tu ili mradi upate vile unavyovihitaji. Lakini pia katika maisha kuna njia mbalimbali za kutafuta pesa. Kuna njia kuu mbili ambazo watu huwa wanaamini kupitia huko wana uwezo wa kupata pesa. Njia ya kwanza ni njia ya kishirikina. Hii njia watu wanaenda kuloga au wanaenda kufanya matambiko au wanamwaga damu ili tu aweze kupata pesa au aweze kufanikiwa. Lakini njia nyingine ni njia ya kusali kwa Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu wa kweli. Mtu anasali lakini wakati huo anakuwa anafanya kazi zake kwa bidii na kujituma. Hizo ndo njia pekee za mafanikio. Lakini kwa wewe ambaye haupo kwa Mungu, haupo kwa shetani, ndugu yangu, utapata hela ya kula, utapata chochote tu cha msingi, lakini huwezi kufanikiwa kuwa tajiri kama matajiri wengine wanavyoweza kufanikiwa kwa sababu tu wameamini baadhi ya njia kadhaa. Simaanishi kwamba matajiri wote duniani ni wachawi au ni washirikina, la hasha. Hiyo ni kauli yako, lakini si kauli yangu. Ila ukitaka kufanikiwa, fanya hivyo, muombe sana Mungu, utafanikiwa. Aidha, nenda kwa shetani, kafanya matambiko, kamwage damu, utafanikiwa tu. Hizo tu ndo njia kuu. Basi na kuna wasanii ambao kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba wapo waliopongezwa na Freemason na wapo wengine wamekaribishwa na Freemason, lakini wapo wengine wamepewa heshima kubwa kutokana na vile au kile walichokifanya Freemason. Nikianza na msanii huyu hapa ambaye anatokea pale WCB ambaye ni Harmonize. Harmonize ameweza kuwa wa kujivunia, ameweza kuwa wa kipekee kutokana na kile ambacho anakifanya pale, na hiki kitu kimetoka katika ukurasa wa Sir Ande Chande ambaye alifariki muda mrefu uliopita, lakini kabla hata ya kufariki, hii akaunti kupitia peji yake au ukurasa wake wa Instagram ilikuwa inaendeshwa na mtu ambaye ni wa kwake na anaaminika. Na baada ya kufariki Sir Ande Chande, bado huyu mtu aliendelea kuposti na kufanya vile alivyokuwa akifanya mwanzoni kabla ya kufariki Sir Ande Chande. Basi msanii Harmonize kutoka WCB ameweza kupongezwa, amesemwa I'm proud of you, akimaanisha anajivunia kuhusu yeye. Na wakati mwingine na mtu mwingine ambaye huyu ni msanii ambaye ameweza kupewa tuzo au heshima kubwa kutokea hapo Freemason, si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kutunukiwa degree ya 4, kavuka ya 3. Kuna posti nitakuelezea kwamba alipokwanza huyu Diamond Platnumz aliweza kupata degree ya 3, lakini baadaye akapandishwa mpaka kupata degree ya 4. Na hii ni posti ya Ande Chande ambapo ameweza kuposti akiandika lugha fulani hapo, lakini iliyoeleweka, ameandika degree 4, yani degree ya 4.
Hakuishia hapo, Sunday Chande aliweza kumpongeza mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Sheta au Sheta Shetani. Kwa nini anajiita Shetani huyu jamaa? Basi kuna namna ambayo anajijua yeye mwenyewe, kwa sababu shetani, hakuna mtu ambaye anapenda urafiki na shetani. Basi huyu jamaa anajiita Sheta Shetani. Basi na Sunday Chande ameweza kumpongeza, amesema congratulations my son. Kwa nini aseme huyu congratulations na sio wasanii wengine? Basi kuna jinsi au kuna namna vile ambavyo Sunday Chande ameweza kufanya au kuelewa nini mchango wake. Lakini pia hakuishia hapo, alirudi tena kwa Diamond Platnumz ambapo aliweza kusema the successful leader must be willing to assume responsibility for the mistakes and the shortcomings of his followers. Well done my son. Amepongezwa kwamba huyo mafanikio, successful leader, ni kiongozi aliyefanikiwa lazima aweze kuchukua majukumu na kufanya na kuchukua majukumu kwa makosa ambayo yanatokea, na bado vile vile si makosa tu bali na matatizo yanapojitokeza au vikwazo, yeye anakuwa anavisimamia ipasavyo. Na hivyo ameweza kusema well done my son. Si mwingine ni Sunday Chande kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mtazamaji, hivi vitu sijaviandaa mimi kwamba labda nimevifanya mimi kalasha blasha, no. Unaweza ukaingia kwenye peji ya Sunday Chande ukajionea na mwenyewe nini alichokiandika, kwa sababu kuna watu kadhaa tu ambao amewapendelea, ameweza kuandika na si watu wengine. Kwa nini hawa na isiwe watu wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki? Kwa nini labda mfano labda asimwandike Jux au asimwandike huyu Joh Makini, lakini amewaandika hawa, amewataja hawa na kuwasifia. Kwa nini hawa? Basi yawezekana kuna namna ambayo anaijua huyu Sunday Chande. Hakuishia hapo, aliweza kumwambia well done my son, ambaye ni Lava Lava kutokea pale WCB, alipoposti picha yake ambayo amefunika jicho moja, na hii picha inaonyesha kabisa ile alama ya jicho lao ambalo ni alama kubwa sana kwa hawa jamaa. Lakini pia kwa Harmonize ambapo aliweza kualama alama ya 11, ndipo aliposema I'm proud of you, I'm proud of you. Hii 11 na hii ndo ile ambapo kama uliweza wamesemaga hii wametumia wasanii wengi sana ambao wapo wanapatikana nje ya nchi, nikimaanisha Marekani, lakini pia sio Marekani, tuna wasanii wengine mbalimbali, hata wanasiasa wamekuwa wakiitumia hii alama. Basi kuna msanii mwingine pia kutokea pale pale WCB ambaye ni Mbosso Khan, anajulikana kwa jina la Malomboso au Mbosso. Hapa aliweza kupostiwa kutoka kwenye ukurasa wa Sunday Chande, aliweza kusema a friend is one who has the same enemies as you have. Well done Tanzania. Aliweza kumwandikia huyu Mbosso. Alisema a friend is one who has the same enemies as you have, akimaanisha kwamba rafiki ni yule ambaye ana marafiki ana maadui ambao unao wewe, huyo ndo rafiki wako wa kweli. Na inamaanisha kwamba kama una rafiki yako ambaye ana uadui na mtu fulani, ambaye yupo karibu, ambaye ana uadui na mtu fulani, basi na wewe huyo moja kwa moja ni adui yako. Na akasema well done Tanzania. Huyu ni Sunday Chande akiwa akimwambia huyu Malomboso. Lakini pia aliweza kuposti picha ya Nay wa Mitego, hakuongea chochote na hii picha ya Nay wa Mitego pia na yeye aliweka alama ya jicho ambapo alificha jicho moja, na hii alama inatumika sana na Freemason na ina nguvu sana kwa hawa jamaa. Basi na yeye aliweza kupostiwa kwa namna hiyo. Hakuishia hapo, alimkaribisha Rayvanny, alisema welcome my son. Na hii posti ilikuwa mwaka 2016 ambapo huyu jamaa alikuwa ndo anaanza kufanya vizuri katika industry ya muziki.
Pia hakuishia hapo, aliweza kuposti pia picha ya Masanja mkandamizaji ambaye anajiita Street Pastor. Basi huyu kwake hakuandika chochote, naye aliposti picha kama picha, na hii picha ilipostiwa mwaka 2016, ilikuwa ni Agasti 8. Aliweza kuiposti hii picha ya Masanja mkandamizaji. Unaweza ukapitia kwenye peji yake ukaelewa nini ambacho nakimaanisha kutoka kwa huyu Sir Ande Chande. Lakini pia mtu wa mwisho ambaye aliweza kukaribishwa na Sir Ande Chande au na Freemason ni huyu msanii mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, anajulikana kwa jina la Ali Kiba, naye aliweza kuambiwa welcome my son. Basi hao ni wasanii ambao wameweza kukaribishwa na Freemason, na ukiangalia kwa sasa hivi wote waliotajwa hapo wanafanya vizuri kwenye msuala kwenye industry ya muziki hapa Tanzania. Basi na hiyo kila mmoja aliweza kupostiwa na akionyeshwa alama fulani hivi ambayo ni ya Freemason, lakini wasiwasi wangu upo kwa ambapo ulikuwa ni kwa Masanja mkandamizaji, na yeye hii alama inatumikaga sana na hawa jamaa Freemason. Sasa sijajua je, hawa watu wako vipi? Basi hizo ilikuwa ni posti za Freemason wakiwapongeza hawa jamaa waliofanya vizuri, wakiwakaribisha waliokuwa wanajiunga na Freemason, lakini pia waki zidi kuonyesha waliofanya vizuri zaidi mpaka kupata heshima kubwa huko Freemason. Basi umeweza kufahamu katika hilo. Basi kama una dukuduku lolote, dondosha maoni yako kupitia ukurasa wako wa comment hapo, nini unachowaza au maoni yako ni nini? Mimi nimeongea kutokana na mtazamo wangu kwamba yawezekana kuna nini au sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, ila tunaweza kusema kwa nini amewachagua hawa wasanii wakapostiwa katika hao wao wakasifiwa katika huyu jamaa ambaye ni Grandmaster wa Freemason na isiwe wasanii wengine. Basi toa maoni yako kuhusiana na hiki kilichozungumziwa hapa. Simaanishi kwamba hawa watu ni Freemason, hapana. Sijasema hawa watu ni Freemason, bali hawa watu wamepongezwa na hatua ambazo wamezifanyia au wameonyesha kutoka huko Freemason kupitia ukurasa wa Sir Ande Chande. Basi ulikuwa na mimi Msadat, tukutane tena kipindi kijacho. Nikukumbushe kusubscribe kupitia akaunti uweze kupata taarifa pale zinapokuwa zinawekwa na uwe wa kwanza. Asante, bye bye.